Wa kihistoria na thamani zinazofanana kati ya Kenya na India, akisisitiza safari zao za kusimama imara na maendeleo, huku akitambua uongozi wa India. Ruto amesifu urafiki wa kudumu kati ya mataifa hayo na kutoa wito kwa Waziri Mkuu Narendra Modi, akiangazia umuhimu wa ushirikiano dhabiti katika kukabiliana na changamoto za kimataifa.
Kenya na India zikiwa na historia moja, biashara na urafiki, zinaashiria mapambano na mafanikio yanayofanana. Rais Ruto amelipigia taifa debe kwamba Kenya imepewa nafasi ya kwanza na jukwaa la uchumi duniani, kuwa na nafasi za kwanza za kazi katika nchi za kigeni, na kuwa ikiwa India inataka wahandisi wazuri au katika biashara zao, wanapaswa kutafuta wahandisi wa Kenya.
The World Economic Forum has rated Kenya human capital as the best in the world. So if you are looking for people to work in your business or enterprise or investment, and you need engineers or bankers or investment people or whatever you need, you will find them in Kenya.
Waziri wa Biashara na Viwanda Rebecca Miano ameunga mkono sera ya Rais Ruto ya kukuza biashara na viwanda na India, akisema kuwa Kenya ni lango la Afrika kutokana na uwezo wake mkubwa wa mawasiliano, kuwezesha uhusiano wa kimataifa na kuwa na bandari kubwa barani Afrika. Waziri Mkuu wa Bunge Musalia Mudavadi kwa upande wake amesema kuwa kupitia mazungumzo ya Rais Ruto na Waziri Mkuu Modi, benki ya EXIM ya India sasa ina makao mapya jijini Nairobi.
We are happy today that the president has skillfully added another institution to this infrastructure, the India Exim Bank in the region.
Waziri wa Afya wa India Bwana Mansukh Mandaviya amesisitiza sekta ya afya ambapo Wakenya watapata faida kama vile huduma za afya na dawa. Rais Ruto pia alieleza sera yake ya tabianchi akihimiza India kuwa makini kuhusu suala hilo na kuwahimiza kushiriki katika biashara imara ya nishati ya jua na Kenya. Aisha Saif, Runinga ya KU.
Naibu Rais Rigathi Gachagua.